Mbona unatoroka?
Mbona unatoroka?
Makosa. Mbona unatoroka wewe?
Mbona unatoroka?
Msiwapige. Please, please naomba.
Kulingana na yale mambo yamekuwa yakifanyika, uchunguzi inasema ya kwamba siku hizi watu wamependa vitu za bure sana. Ndio maana hawa vijana wameshikwa wakiwa wameiba pikipiki ya mtu, na huyo mtu alipokosa pikipiki yake akajua ya kwamba imeibiwa, ndipo alichukua hatua na akaenda kwa mganga, wale ambao wanawaita madaktari. Alipoenda kwa mganga ili aweze kusaidika, huyo mganga akafanya mambo yake na akasema ya kwamba wale ambao wameiba pikipiki lazima watashikwa, lazima watapatikana. Ndipo sasa walienda na wakapatikana hao vijana wakiwa kwa nyumba, na ile pikipiki ilikuwa imeibiwa ikapatikana pia iko kwa nyumba. Sasa vijana wako katika mikononi mwa polisi, maana hawa watu hawakuchukua hatua mikononi mwao, walikatazwa. Kwa hivyo ni vizuri tunawaambia watu waweze kujitegemea wao wenyewe, waache kupenda vitu za wizi, hata kama sio vizuri mtu kwenda kwa mganga ati ndio ili asaidike. Tunasema ya kwamba tumgoje Mungu kwa kila kitu na Mungu ataweza kutusaidia. Watu wajitegemee, wapende vitu za gharama, waache kupenda vitu za bure, vitu za wizi, maana siku itakapofika 40 mwizi lazima atakamatwa.